Kufanya kolabo za kimataifa imekuwa ni moja kati ya mbinu kubwa sana ambayo inatumika na wasanii wa muziki wa Bongo Flava kuhakikisha kwamba wanaweza kusogeza mbele muziki wa Bongo Flava kimataifa zaidi. Tunaona Diamond Platnum ameshafanya kolabo nyingi za kimataifa. Sasa ameweza kufanya kolabo mpaka na wasanii wa Marekani ambao hapo mwanzoni ilikuwa ni ndoto kuweza kuwafikia. Tunaona pia Alikiba, Vanessa Mdee, watu wengi wameweza kujaribu kuweza kufanya kolabo na wasanii wa kimataifa kuhakikisha tu kwamba muziki wetu unazidi kutanua mipaka ambayo hapo mwanzoni muziki wetu hakuweza kufika huko. Njia hii imekuwa ni tofauti sana kwa msanii wa muziki wa Bongo Flava Juma JUX African Boy. Kwa upande wake Juma JUX anasema kwamba kufanya kolabo za kimataifa na mtu ambaye hakujui ni kama vile unapoteza muda, kwa maana kuna wakati inafika tunaona wasanii wengine wanaweza kufanya kolabo, lakini hata kwenye kupromote tu unakuta msanii aliyeshirikishwa hashiriki chochote kile, unakuta haposti chochote hata kwenye kurasa zake za Instagram au mitandao ya kijamii kwa ujumla. So kwa kiasi anaona kwamba kufanya kolabo za kimataifa wakati wasanii wenyewe wa nje hawaoneshi ushirikiano, so ni sawa na kazi bure tu. JUX ameweza kupiga story na Wasafi TV na kufunguka hayo alipoulizwa ni kwa nini yeye kwa upande wake huwa hafanyi kolabo za kimataifa, na JUX ameweka wazi kwamba sababu kubwa inamfanya asiweze kufanya kolabo za kimataifa ni kwamba wasanii wengi wa kimataifa hawajui muziki wetu wala hawajui wasanii wa hapa Tanzania. So unakuta akifanya kolabo unakuta hashiriki katika kupromote kazi hiyo, so inakuwa ni kama vile ameweza kupoteza muda. Nikimnukuu mwenyewe JUX anasema kwamba kufanya kolabo na msanii ambaye umemdandia hakujui, hajui muziki wako, kwanza kuna dharau, kwenye kupromote kuna kubembelezana. Bora nifanye kolabo hata na Baisa, inaweza ikababua vizuri ikanifikisha hata mbali kuliko kufanya kolabo na mtu wa mbali alafu hajui thamani yako. So hayo ndo maneno ya JUX kwa upande wake, ni sababu kubwa ambayo inamfanya yeye mpaka asiweze kufanya kolabo za kimataifa. Na tunaona kwamba kweli kuna baadhi ya wasanii ambao wameshafanya kolabo hapa Tanzania, lakini pale inapofika hatua kwamba wameweza kuachia kazi hiyo, wasanii hao ambao wameshirikishwa huwa hawaoneshi ushirikiano katika kupromote kazi hiyo. So kwa upande wake JUX amesema kwamba sababu kubwa inamfanya yeye asiweze kufanya kolabo za kimataifa ni kwamba bado hajapata connection kubwa na wasanii wa nje ambayo itawafanya wao waweze kupromote hata ile kazi ambayo watakuwa wamewashirikisha. So kwa upande wake JUX anasema kwamba mpaka aweze kuweka mahusiano mazuri kwanza, ukaribu na wasanii hao kimataifa, ndio itakuwa ni nafasi kwake yeye kuweza kufanya kolabo za kimataifa. Pengine hii inawezekana ni tofauti kwa upande wa Diamond Platnum, ambaye yeye anaamini kabisa kwamba kufanya kolabo za kimataifa ni njia mojawapo ambayo itamfanya aweze kutambulika huko nje. Tunaona Diamond Platnum akishiriki sana kufanya kolabo za kimataifa, kwake yeye akiamini kwamba ni njia pekee ambayo itamfanya aweze kufikisha mbele muziki wake huu, ambaye yeye kwa ujumla tunaona kwamba Diamond Platnum ameweza kuweka impact kubwa sana kwenye muziki wetu wa Bongo Flava, na kweli tunaona muziki umeweza kufika mbali, ameweza kushiriki kwenye tuzo mbalimbali za kimataifa na ameweza kuchukua pia tuzo mbalimbali za kimataifa. So kwa upande wake Diamond Platnum, njia hii imekuwa ni nzuri zaidi na imeweza kuzaa matunda kutoka tunaona matunda kile kitu ambacho amekifanya. So kwa upande wa JUX, na imekuwa ni kauli pingani kidogo kwa Diamond Platnum, kwa yeye anaamini kabisa kufanya kolabo za kimataifa utazifanya, ila tu mpaka uwe na mahusiano mazuri na wasanii hao, kwa sababu mwisho wa siku wasanii hao unakuta hawajui thamani yako. So inakuwa ni kama kolabo ambayo umeifanya haina impact yote kwa upande wako wewe. So weka comment yako hapa chini, wewe unaonaje kauli hii ya Juma JUX, iko sahihi au design kama vile jamaa amepuyanga kutoa kauli kama hii? Weka comment hapa chini, lakini pia usiache kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Rick Media.